Leo naona serikali imefanya kazi nzuri zaidi ya kushika Natembeya. Niliwaambia hapa juzi, usikuje ati kuja Karanda ati unapiga Natembeya konde na Natembeya ni mwizi. Kama umejua kwa serikali ama unajua kwa opposition na unaiba pesa ya Wakenya, utashikwa. Because nyinyi ndio mnaweka Wakenya wanakuwa na shida zaidi. Watu wanalia njaa na wewe unaiba almost 1.4 billion. Alafu unapata wengine hapa wanakuja kupiga Natembeya content. So mimi nataka niwaambie, mtu ambaye tumeshika leo Natembeya. Ya pili tunaenda kushika Orengo. Ya tatu
Ah, Orengo hapana. Hapo hapana.
sawa.
Hapo hapana.
Haya. So nasema hivi hapa.
Amekataa.
Nasema hivi hapa. Kwanza Gachagua tunaanza kutafuta kutoka leo siku.
Kwa manane.
Yeye tunaanza kutafuta kutoka leo siku. Kama kesho nasikia kama Soweto hapa chini hapa. Nasikia leo ametoroka kwake. Yeye lazima tushike tupeleke ndani ndiye aseme ili watu wataka kuua 2027 tujue ni wakina nani. Hii Kenya mambo ya intimidation ya watu hatutaki hapa. Tunataka siasa ya Kenya ikuwe ya amani.
Na haki na ukweli
Hatutaki ile shida ambayo watu wanarudishia sisi 2007. Tuliona wale walikufa.
tulizopitia.
Mimi nilikuwa Kericho, niliona wale walikufa. Gachagua yeye kwanza alikuwa anatumika kuwa watu pale Naivasha. Hatuwezi kubali mtu kama Gachagua anakuja kuharibu Kenya, watu wakufe ndiye afurahie. Yeye amezoea damu, kunywa damu ya Wakenya na raundi atakunywa damu ya Wakenya ndani ya jela. Hatuwezi kubali ujinga kama hiyo. Mimi niliambia Natembeya rafiki yangu, Natembeya wewe ni kiongozi mzuri, lakini ubaya unafanya. Wacha kuiba pesa ya Wakenya. Wewe ulitoka polisi kama huna kitu. Wewe fanya kazi na sheria ambayo inafuatwa nayo kwa hii Kenya hii. Wacha kuiba pesa ya Wakenya. Hii kuiba pesa ya Wakenya tutaki Kenya hii. Ndio maana vijana wanalia mambo ya njaa. Watu wa Trans Nzoia wana barabara. Watu wa Kenya hawana vile wanaishi maisha mzuri. Ya wale viongozi mnachagua. Leo mumeona na macho yenu. Na hiyo ndio kiongozi mnataka mkuje tu William Samoei Ruto, my friend. Musahau. Hao ndio wezi wanakuja kusema hapa alikuja tu William Samoei Ruto. Mnasemanga Ruto aliiba. Kama unajua Ruto aliiba, enda kotini ama enda mahali hapa kwa police station.
Wakati alikuwa naibu wewe ulikuwa wapi?
Enda uripoti William Samoei Ruto pale akuja shikwe.
Wakati Ruto alikuwa naibu wewe ulikuwa wapi akiiba?
Sisi tunasema hapa, kama wewe ni Mkenya na uko na evidence ambayo mtu ambaye aliiba, peleka hiyo nini yako kwa police station ama kwa DCI. Huyo mtu akuja shikwe. Lakini sisi kama serikali tunajua wale wenye pesa ya Wakenya tutawashika, mupende msipende. Mtu ambaye tunataka kushika zaidi tena, hata kesho itafika itaisha, ni Gachagua. Gachagua na hiyo tunatamani kushika zaidi. Tunataka kushika
Mweke ndani.
ndani.
Na wekwe.
Na hakuna mchezo raundi.
Na kule kunguni. Kule mpaka Githeri. Aisishe mpaka supu. Mpaka njahe. Mpaka njahe. Manake anataka kudismantle our nation. Anataka kudismantle our nation.
So mimi nasema hivi wananchi, sisi Wakenya tunaambia hapa kutoka kitambo, tuungane, tutengeneze Kenya. Tuache siasa ya propaganda, siasa ya ukabila. Vile sasa tunapiga siasa ya ukabila, hii mambo yanatembea. Mtu akifanya makosa tuseme amefanya makosa. Mtu akifanya vibaya tuseme amefanya vibaya.
Walitesa Raila, si hao ndio wasai ndio hao.
So mimi nataka niseme hapa, Natembeya, wewe maliza mambo yako, kama uko sawa tutaona, lakini umeshashikwa, wewe rudishia wananchi wako 1.4 billion. Rudisha, ukisharudisha tutakuona wewe ni mtu mzuri, lakini saa hii wewe ni mwizi. Ya pili, mimi nataka niseme hapa ya mwisho. Nasikia kuna wengine wanasemanga ati sisi Wajaluo ndo tuliuza Kenya. Ati sasa Raila angekuwa president. Ati Raila angekuwa president, nao ndio walikuwa wamekataa kupigia Raila Amolo Odinga kura.
Wengine hata wana maidi hapa.
So mimi nataka niseme hivi.
Hii mambo ya kusema sisi kama Wajaluo ndio tumeingia kwa serikali, milango ya nyuma wachana nayo.
Wewe.
Sisi tuko ndani ya serikali hii, hata kama tukipigia kura, lakini sisi ni Wakenya kama Wakenya wengine, na tutatoka. Tuko ndani ya serikali mpaka 2032.
Na tuko hapo manake ODM ndio chama cha nguvu ya Raila Amolo Odinga, wewe kwenda huko.
So mimi nasema hivi,
Yoyo.
mimi nasema hapa, sipata nimalize. Mimi nasema hapa, wale walikuwa nakataa Raila asikuwe president, hao saa hii ndio wanalia maisha imepanda. Wakati Raila alikuwa anataka president, hao walikuwa wanatembea wakisema Raila Amolo Odinga ni mtu mguru, Raila Amolo Odinga atajakatwa.
Ni Mogoroki. Ati ti mundu mwega.
Saa hii mnasema hapa ati mko na njaa, mnataka dawa kwa hospitali.
Ati ti mundu mwega. Ati Raila Mogoro, ati Raila ti mundu mwega.
So muende hizo vitu ambayo imekatwa, mwende mtafute dawa kwa hospitali.
Ati
Tunataka hii Kenya tukue Kenya ya Kenya wote.
na mutongoria chama Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto.
Hatutaki mambo ya ukabila, tuongee mambo ya Kenya. Hey.